Lete shekhe. Habari kubwa hii. Hii hapa shehe, uchukue balbu hii. Uchukue balbu hii. Hebu hizo dawa za figo tuziongelee. Kazi na dawa. Kazi na dawa. Nipe kwanza hiyo. Yeah. Leo kuna maradhi sasa hivi kidogo, maradhi yana utata haya. Mwenyezi Mungu awaponyeshe wenye maradhi haya. Maradhi ya nini? Maradhi ya figo. Shabakari yupo? Haya ni maradhi ya figo. Figo sasa hivi majanga. Yaani ukishajiona humu mnakuwa na njano nyingi, macho yanakuwa na njano nyingi shekhe, na tumbo kujaa, uso kujaa, miguu kujaa, kama sio hii ni figo. Na kuna vitu vinaua figo, matumizi ya madawa muda mrefu hasa ya kikemikali au vitu vikali kama pombe zile hasa za kienyeji. Kula madawa machungu pia yanaumiza figo. Figo alhasiri inaumizwa na mambo mengi. Lakini pia uchache wa kunywa maji unasababisha hatari nyingi sana mwilini. Kuna mmea unaitwa nanaa umechanganywa humu ndani. Huo mmea shekhe, njoo ufungue wewe. Njoo ufungue wewe. Mimi nielezee hii dawa. Kepanda hapo. Nataka nitoe fadhila ya dawa hii. Panda tu shehe wetu. Umeona bana? Kwa hiyo matatizo yale ya maradhi ya figo yale. Matatizo ya maradhi ya figo habari zake nzito. Kwa hiyo mtu akipata dawa hii hutoa vijiwe kwenye figo, husafisha figo, hutuliza maumivu ya figo, husafisha uvimbe uliosababishwa na figo, miguu ile kujaa na kadhalika. Kwa hiyo mtu akipata dawa hii apate na haya mafuta. Nipe haya mafuta mwanangu, yanaitwa zaiti mujarrabu. Zaifa, chukua kanzu baba, chukua kanzu chapchap na kilemba chako kizuri, sawa eh? Haya mafuta yanakuwa kidogo tu, lakini mtu akianywa anatoa sumu kwenye figo. Yaani mashallah, akinywa haya mafuta ya Kasti na Union, ile njano yote inaondoka na kukojoa kunaanza kupatikana. Maana mtu figo ikikithiri, unakuta kukojoa pia ni mtihani ndani yake. Vile vile isafishwe kidogo hiyo Sheikh, isafishwe kidogo. Tumeelewana vizuri eh? Alafu vile vile aongezee na hii kwa ajili ya kuondosha sasa maumivu. Hii itaondosha uvimbe na hii kuondosha maumivu. Kesi ya figo na kesi ya ini dawa zake ni hizi hizi kwa hapa kwetu. Mtu akizipata hizi inshallah anapona. Na hii imesaidia watu wengi. Kwa hiyo watu watumie hizi dawa, ni dawa salama. Mtu yote hata awe mjamzito. Ni babu ya trade, hebu tuione. Shekhe, shilingi ngapi hizi? Eh? Okay. Haya. Usiende na hii moja, angalia mzunguko wote ngapi haziwaki ili uende kwa safari moja. Jazakallah khair. Mwashie shekhe, mwashie. Tumefahamiana vizuri mabwana eh? Kwa hiyo hizi dawa ni dawa moja muhimu sana. Kwa hiyo inshallah anahitaji mawasiliano yetu haya hapa. Tumia namba hizi hapa. Popote ulipo tutakusukumia dawa nzuri sana. Kufanya kazi ni jambo la wajibu, kufanya biashara ya halali ni jambo la wajibu, jambo la haramu kuomba ni kubaya sana. Lakini pia ni msaada na watu, pia watu wasaidike. Watu mpaka watoto wana matatizo ya figo yetu Sheikh Abubakar. Kama Othman Michael dawa nzuri anaijua na ishasaidia watu wengi. Maana sio dawa ya majaribio hii, wala haina athari yoyote. Haya sasa nikinyamaza nikaficha hii amana ya ilmu katika umma, sijakuwa mwenye kufanya khiana.
Unakuwa umefanya khiana.
Eti Sheikh Nasoro, hii kweli naijua dawa na inatibu figo, afu nyamae tu, si nitakuwa nimefanya khiana ya elimu? Nitaogopa kuambiwa eti shekhe atafuta hela, shekhe anatafuta hela anauza dawa. Niulize swali moja, nani hataki kutafuta hela? Labda mzee Isa Shabakari, kuna mtu hataki kutafuta hela?
Naam, watu wote watafuta hela.
Mmenielewa vizuri eh? Mashekhe, basi dua ya jioni sio?
Uje tukeshe, afu kesho nitakusimamia mwenyewe, afu nitakuruhusu inshallah. Njoo jioni tuombe Mungu, masiku matukufu haya si ya kuacha. Lakini kesho nitakutizama kila kitu afu nitakuruhusu inshallah. Sawa? Haya inshallah. Haya haya. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo sasa kupitia jambo hili tiba, na ninasema kitu kimoja. Kama ulivyoona utukufu wa dhahabu na almasi, hakuna mtu anayechimba madini akavaa nguo mpya, huyo hayupo. Anavaa manzara, anashuka kule chini, lakini anaenda kutafuta kitu cha thamani. Hakuna fundi gereji akavaa sopsopu, lakini anatengeneza gari la milioni 200, 300. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo pia vile vile huu ndo ushehe unatengenezwa, hii ndo heshima inatengenezwa, kwa sababu ukivumbua dawa nzuri ikawasaidia watu, watakupa income yako, watakupa pesa yako. Ukipata pesa utanunua kanzu nzuri, utajenga nyumba nzuri, utafanya hiki hiki hiki. Mvivu yeye lake ni comment, tapeli nini, kaa na uvivu wako. Tumeelewana vizuri? Na utaona hivi hivi wenzio wanaenda mbali, kwa sababu mtu akija, wallahi akipona hakubali, akimwona mwingine mwenye tatizo kama hilo atamleta. Na sio kupona tu, akiona wamehangaika afu umemuokoa ndugu yao, atakupa asante. Hata mimi kama nina mgonjwa anaumwa afu ukanitibia mgonjwa wangu, kama mimi si daktari, pengine ni mke wangu, pengine ni mwanangu, roho yangu nampenda, alafu apone nikuache hivi hivi shekhe, hata kama hiyo dawa unauza 200 nitainunua mara 1000 sasa, ili kukuwezesha. Tena nitakuambia mimi mbona nishapita kwenye huduma za jamii, nishapita sehemu siku moja, hiyo sehemu inadharaulisha. Nilishikwa na njaa, nilikuwa njaa kali sana, hapo hamna sehemu ya kula kama hiyo, sehemu imechoka ya ovyo. Nikakuta kuna zile kongoro za mbuzi zile bwana, nikasema ah, msafiri kakiri hapa hapa tu, ngoja niitandike. Bwana, ilikuwa tamu hiyo. Cha mwanza nilichukua namba zao. Cha pili, ushauri wangu, kwa nini msitafute eneo zuri? Maanake wanapika vitu vya hatari. Jamani, tafuteni eneo zuri. Umeelewa vizuri eh? Ili ile biashara nimeipenda. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo pia mtu akija hizi akazipenda hivi vikopo vitatu tu na vishawahi kuokoa wengi. Ni mtu ana uwezo wake, alafu amepona hivi, pengine yuko serikalini, pengine yupo katika wizara, pengine yupo katika kampuni, akapona. Tena kapona ndugu yake. Wewe ufikiri ataacha kumpa Sheikh Osmani hata kaji kiwanja? Embu angalia kameramani, piga picha hiyo Mercedes Benz hiyo. Ya kawaida tu, ya kawaida tu. Kwa watu wenye pesa yao hiyo gari ya kawaida sana. Mtu ukamuokolea babake mamake akapona, wewe ufikiri kukupa kijigari kama hicho kwake ni tatizo? Uhai wa mtu haununuliwi na chochote. Kwa hiyo tunachosema, tutafuteni njia za kutafuta pesa, na njia wallahi ni nyingi, wala si chache. Njia ni nyingi, si chache. Adui wa maendeleo uvivu. Adui wa maendeleo uvivu. Sisi hapa wote mzee ni mmoja tu, wengi hapa vijana. Tumekuja tunatafuta pesa. Tumeelewana vizuri? Na lengo letu tuishi vizuri, tule vizuri, tufanye matamanio yetu vizuri, tumridhishe vizuri Mola wetu ili tukaingie pepo nzuri. Tumeelewana vizuri eh? Yasiwe maneno mengi na mimi sijui tangazo tu. Haya basi inatosha. Leti nirejee mwanangu hii namba tena. Inshallah piga namba hizi hapa upate dawa nzuri ya figo. Alafu tushukuru na utupe zawadi kwa sababu tumejitahidi. Tumejitahidi mpaka kuvumbua, mpaka kuingia maporini. Wewe unajua hii miti tunaichuma wapi? Mpaka ikaushwe, mpaka ifanywe nini, mpaka ianze kupekiwa humu. Habari yake kubwa ili usogezewe huduma hii.